Hali yako mpenzi msikilizaji, karibu tena kwa mara nyingine tukutana hapa Simulizi Club katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Kurudi kwa Moza, na hii ikiwa ni sehemu ya 23 msimu wa kwanza. Simulizi Club unaweza kutupata katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club, ama unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743217523. Bila kusahau mtunzi ni yule yule mwanadada nguli Atuganile Mwakalile. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0714443433. Ikiwa huu ni mwendelezo sehemu ya 23, basi tujikumbushe pale sehemu ya 22 tulipoishia ili kuendelea na sehemu hii ya 23. Katika jumba la dhahabu, Madam Rosie na mwanae Anna walikuwa wamevuruga kabisa, lakini walijaribu kumjaribu Moza, ama tunaweza kuita Salome. Sasa yule mganga ambaye alienda kwa Madam Rosie alikuwa ni mganga wa kweli ama ni mganga wa kiini macho? Na Madam Rosie alifanikiwa kumuonyesha vitu vyake vyote alipoviweka. Je, nini kiliendelea? Najua wengi tuna shauku ya kujua hilo. Basi ungana nami Leila Mboya hapa nipate kukujuza vizuri kabisa. Na kama hukuwahi kusikiliza mwanzoni, basi unaweza kuenda kwenye channel yetu mwanzo kabisa Simulizi Club, ukasubscribe hapo, ukalika rafiki zako kadri unavyoweza, na ukapata kuburudika na kuelimika pamoja nami kwa mikasa, chombezo na simulizi za kijasusi, za kipelelezi pamoja na za kichawi za kusisimua na kuburudisha. Mimi na mimi nitaelimika kabisa unapokuwa kwenye kurasa zetu hizi. Unaweza kutufollow kote huko, tunatumia jina hili hili la Simulizi Club. Basi tuendelee na sehemu hii ya 23 ili kujua ni kipi kiliendelea. Najua wengi mna kiu. Kiu yenu niko hapa kuipoza. Ana alikuwa akimwambia mama yake kwamba ni tukio yani la kiajabu ajabu sana, kwa hiyo hana imani na yule baba kabisa ambaye ni mganga. Basi mama yake akawa anamjibu mtoto wake, mwanangu, lakini kanarekebisha vitu vingi sana, utaona mabadiliko kuanzia kesho. Kabla hayo mabadiliko mama, naomba kesho asubuhi twende kwa huyo mganga tujue mbivu na mbichi, manake sina imani kabisa hapa. Kwa hiyo hutaki nikuelekeze chochote ambacho kimetendeka leo, si ndio? Hata usinieleze kabisa, wala usiniambie ulipokuwa siku ya leo. Sina furaha kabisa na sidhani kama ulipokuwa palikuwa pema. Ikabidi Rosie akubaliane na mwanae kuwa ataenda naye kesho yake kwa mganga yule yule, ingawa yeye binafsi alikuwa ameridhika kwa huduma ambavyo alifanyiwa siku hiyo. Kwa hiyo akaenda chumbani kwake na baada ya kumaliza maongezi na Ana. Ila siku hiyo Ana hakuweza kulala kabisa, kwani alikuwa na mauzauza ambayo yalipitiliza kabisa. Hakuweza kufanya chochote na wala hakuweza kulala. Alitamani pakuche ili aende tu na mamake kwa huyo mganga. Alihisi kwa siku hiyo mamake badala ya kujenga, yani yeye ndio amebomoa kabisa. Yani kulivyokucha tu yeye ndiye alienda kumwamsha mama yake ambaye alimkuta amelala hoi kabisa. Yani siku hiyo Rosie alilala hadi akajisahau kabisa. Mwanae alivyomkurupua ndio akaenda kujiandaa. Kisha akatoka na mwanae na kuanza safari ya kwenda nyumbani kwa mganga. Walipofika walishangaa kuona watu wengi sana wamejaa kwa mganga yule, na walipouliza kwa makini zaidi walipewa taarifa kuwashangaza sana. Eti kuna nini? Kwani huna taarifa? Taarifa gani? Mganga amekufa. Amekufa? Lini tena jamani? Wakati jana mimi nilikuwa naye. Ulikuwa naye wapi? Na muda gani? Kafa usiku wa kuamkia jana. Rosie alimwangalia mwanae Ana kuwa anashangaa sana. Alishindwa kujibu kuwa alikuwa naye muda gani na ni wapi walikuwa wote. Kwani kila akikumbuka matukio ambayo aliyafanya jana na huyo mganga, alafu anaambiwa kuwa mganga amekufa, alihisi kuchanganyikiwa kabisa. Yule mwanamke akamuuliza tena, ulikuwa naye kivipi ndugu wakati amekufa jana alfajiri na amezikwa jioni? He, na kuzikwa tayari? Ndiyo, ila bado nakushangaa ulikuwa naye wapi? Ni juzi nimechanganya siku. Yaani kifo kimenichanganya iko. Ilibidi ajilegeshe tu, lakini ukweli ni kuwa kifo cha huyu mganga kilimchanganya vilivyo, ukizingatia na yaliyotokea baina yake na mganga huyo siku ya jana. Kumbe mganga alikuwa ameshakufa jana. Kumbe mganga alikuwa ameshakufa na jioni alivyomwaga ndo alikuwa anazikwa. Kwa kweli Rosie alijihisi kudata kabisa. Akaamua asogee kwa mke wa mganga ili apate update kamili ya tetesi kuwa hata ilikuwaje kwaje, maana bado alikuwa gizani. Alimkuta mke wa mganga akiwa amejinamia kwa majonzi na kumpa pole, kisha akamuuliza kuwa imekuwaje. Eti imekuwaje tena, maana ni ghafla sana. Kwani ni ghafla?
Kazi alikuwa anafanya mume wangu ni kazi hatari sana yani. Nilijua tu ipo siku nitamkosa kama leo jamani. Huyu mama aliinama tena huku akilia. Basi Rose akawa akimbembeleza huku akiendelea kumsikiliza kuwa ni kitu gani kilitokea. Mume wangu aliniambia amepata kazi ya hatari sana. Nilimwambia achane na hiyo kazi ya hatari, ila hakunisikia. Alisema lazima ataifanya. Sasa juzi jioni aliniambia kuwa mteja wake huyo mwenye kazi ya hatari kamzuia asifanye sherehe yote nyumbani kwake, maana akifanya hivyo atadhurika yeye. Kwa nyumba ya huyo mteja ilianza kuzungushiwa dawa huku huku. Usiku wake akaniambia mteja amekiuka masharti, kwani amefanya sherehe ya kupiga vigelegele. Yaani alikuwa anaumia sana na kujishika tumbo huku akisema wanamuumiza kwa kupiga vigelegele. Nilikuwa naogopa sana. Mara akasema wanamuua kwa kukata keki. Sikuelewa kabisa, ila ghafla niliona kimya. Nilianza kupiga kelele na kuomba msaada. Walipokuja kumwangalia walikuta ameshakufa. Yule mwanamke akaangua kilio, basi Rosie akawa anambembeleza huku akijilaumu moyoni mwake, kwani alijiona kuwa yeye ndio chanzo cha mambo yote hayo, maana watoto wake wasingefanya ile sherehe basi yale yote yasingetokea. Ila hakusema hapo kuwa mteja mwenyewe ni yeye, kwani aliogopa kusema, na ukizingatia anaonekana alimuonya sana mume wake kuachana na kazi hiyo ya hatari kama yake. Rose alimfariji fariji pale mfiwa, kisha akaaga na kuondoka na mwanae. Ila siku hiyo hata nguvu ya kusubiri pikipiki hawakuipata kabisa, waliamua kutembea tu mpaka kwenye gari yao. Na kwa vile walikuwa na mawazo, basi hata hawakuona kama vile ni mbali kutoka kule kwa mganga hadi walipoacha gari. Waliingia kwenye gari kwa akili ya Rose ikiwa haifanyi kazi kabisa. Lakini mama, nilikuambia kuwa nina mashaka. Mwanangu, usiongee sana. Hapa nimechanganyikiwa kabisa. Yaani kabisa. Unajua nimezini na marehemu. He? Umezini na marehemu? Tuache hizo habari. Nishachanganyikiwa hapa. Rose alikuwa amechanganyikiwa kweli, yani akili yake haikufanya kazi kabisa kwa muda huo. Mpenzi msikilizaji, maswali unajiuliza wewe nami najiuliza hayo hayo. Basi baki hapa hapa ili kupata majibu ya hayo maswali. Maana naye mwanadada Atuganile peke yake. Ila mimi na wewe hatuna majibu ya haya maswali, bali tukisikiliza tutapata majibu ya haya maswali. Karibu endelee kuburudika nami pamoja. Ana alikuwa akimhurumia tu mama yake, ingawa alimuonya kabla ya yote. Rosie alikuwa akiendesha gari kurudi nyumbani, ila aligubikwa na mawazo mengi sana. Kwa upande wa Mishi, alishtuka akiwa nyumbani kwao wanampepea, na aliposhtuka wote walimpa pole. Akauliza, nimefikaje hapa? Umeokotwa tu mwanangu na wasamaria wema huko, ndio umeletwa muda sio mrefu hivi, ndio tulikuwa tunakupa huduma ya kwanza alafu tukuaishe hospitali. Mishi alijitahidi kuinuka na kumwambia mamake asihangaike na swala la hospitali, ingawa alikuwa na maumivu makali sana, ila alijua ni maumivu ya kubakwa, kwani tukio zima la usiku wake lilimjia kichwani mwake. Alijitahidi kwenda kuoga na kupumzika chumbani kwake, ila mama yake alionekana kumhurumia sana binti yake. Ila Mishi alijinamia tu chumbani kwake huku akikumbuka maneno ya Salome kuwa bora angekesha siku nzima pale akiomba msamaha kuliko kuondoka. Kwani msichana changanya wanaume nipo peke yangu jamani? Eh? Kwa nini kunipa laana ya hivi? Kwa hiyo nimebakwa ndio furaha yao? Sasa kama nimepata ukimwi inasema hivi, na hakikisha nitausambaza kwao. Haiwezekani nikafanyiwa hivi. Kwanza yule ni mtu aina gani wa kutoa laana kwangu? Ila nimekoma, sijui kama nitarudia tena. Najipa moyo tu. Aliwaza sana, hakutaka waende hospitali wala hakutaka kuwaeleza nyumbani kwao kilichompata. Kwanza alishukuru Mungu kuzinduka kabla ya kupelekwa hospitali, kwani kwa yeye ni aibu kubwa mno kusema kuwa alibakwa. Alitulia kidogo na kumwaga mama yake kuwa anaenda duka la dawa. Kwani usimwagize mtu mwanangu? Mama, mimi ni mzima, acha tu niende mwenyewe. Hakutaka kuagiza mtu, kwani bado alihisi huenda mtu ambaye angemwagiza angejua tatizo lake. Alifika duka la dawa na kununua dawa zitakazo, ila wakati anarudi kwao, njiani alikutana na Salome na kumfanya ashtuke sana. Mbona shtuka hivyo Mishi? Umeona mzuka au mzimu au kitu gani? Hapana. Ukutegemea kuniona hapa eh? Mishi alikuwa kimya tu.
Kwani alianza kumuona Salome kama kidudu mtu kutokana na ile laana aliyompa jana yake. Mishi, nimekuja kukupa ujumbe mmoja tu. Acha tabia yako hiyo. Kama unamhitaji mwanaume, basi upate mwanaume akuoe na uwe mke wa mtu utulie kwenye ndoa. Sio kutwa kucha kiguu na njia. Unawazibia wenzako riziki zao. Wadada wenzio wapo wengi tu wanahitaji ndoa. Alafu wewe bila aibu unamiliki wote. Aibu umeipata kwa wachache tu. Ila ukiendelea, ipo siku nitakutanisha na wanaume wote unawachanganya. Tulia upate mume. Mishi alimwangalia Salome kisha akajiuliza kimoyomoyo kuwa huyu binti mdogo hivi anajiamini nini mpaka kusema yale, ila hakujua Salome anajiamini nini. Hakumjibu kitu na kuanza kuondoka, ila Salome akamwambia, ningekuwa mimi ningeuliza kuwa baada ya kubakwa kitanipata nini, ili nikijua nianze kuchukua hatua. Ila kwa vile wewe ni kiburi na mjuaji, basi utakula jeuri yako. Salome akaondoka na kumfanya Mishi ajiulize sana, na moja kwa moja alihisi labda ni ukimwi, ikabidi akapime ukimwi. Jamani, katokea wapi huyu binti? Hata sijui kanijulia wapi. Mishi arudi kwao, ila akiwa na wazo la kwenda kupima ukimwi tu. Huku jumba la dhahabu, yani nyumbani kwa Madam Rose na mwanae, walifika nyumbani. Kiukweli Rose alikuwa na mawazo sana. Walipoingia sebuleni walimkuta Salome akiwa peke yake, na walipoingia tu aliwapa pole ya msiba. Rose alimwangalia na kujiuliza kuwa amejuaje. Ikabidi amuulize, pole ya msiba wa nani? Si wa mganga wako? Halafu we Salome, na kuangalia tu muda mrefu, siku zote na kuangalia tu, na utaama humu ndani kwangu. Rose alizungumza maneno hayo na kwenda zake chumbani, ila Salome alikuwa akicheka tu kiasi kwamba alimfanya Ana muangalie kwa hasira sana. Ila Salome alimwangalia Ana pia na kumwambia, na bado nitaacha tu. Alimwambia maneno hayo huku anacheka. Ana aliondoka zake na kuelekea chumbani kwake, ila alijiuliza sana, huyu Salome anajiamini nini mpaka anacheka kwa dharau kiasi kile? Kumbe mama yake naye alikuwa akijiuliza swali hilo hilo. Maana Ana aligundua baada ya kwenda kwa mama yake ili wakajadili vizuri na kumkuta mama yake akiongea. Hivi Salome anajiamini nini? Ana aliingia na kumwambia mama yake hata yeye kitu hiko kinampa sana mawazo, na kumuuliza mama yake, tutamweza kweli? Kwa nini tusimweze wakati binadamu wa kawaida tu kama sisi? Kwa hiyo tunafanyaje mama? Inabidi tutumie nguvu. Yaani yule Salome tumtoe kwa nguvu, maana bila hivyo atatushinda. Sawa mama, ila je, umeshajua kinachowamaliza waganga tunawafuata? Sio huyo huyo Salome kweli? Atatoa wapi nguvu za kufanya vitu vikubwa hivyo? Mama, hebu jaribu kufikiria kwanza. Unakumbuka jana asubuhi yule mganga alifika hapa kabla hujaenda kumfuata? Alafu Salome akakwambia kuwa ni yeye ndio amemleta mganga. Ni yeye ndio amemleta yule mganga. Ukawa huru na kumuonyesha kila kitu. Tumeenda kwake na kugundua alikufa juzi. Kwa hiyo yule wa jana labda alikuwa mzimu tu au uliletwa marehemu bila kujijua. Ana, tafadhali mwanangu, usiendelee kuongea, unanikumbusha machungu tu. Unajua yule mganga nifanyia vitu vingi sana. Hadi nimeenda kumuonyesha ile nyumba yangu ya juu ambayo haitaki mtu yote kuijua. Samahani kwa kukwambia haya mwanangu, ila yule mganga nimezini naye. Yaani mama, kwa swala hilo tambua kuwa umezini na marehemu. Na kuanzia leo hata sitaki mazoea na yule Salome. Na amesema na bado mpaka tuache. Mama, bado na maswali mengi sana. Salome sio mtu wa kawaida. Nitaendelea na dawa zangu mwenyewe. Nikishindwa basi, ila kwa waganga wako siendi tena. Inaonyesha na wao hawamuwezi. Mwanangu, hutakiwi kukata tamaa mapema hivyo. Ngoja tutumie nguvu kwanza, alafu kuna mganga wangu mwingine ndio kiboko kabisa. Mama, siku ile yenyewe tulijaribu mikono ikaganda. Kwa kweli mimi sitaki tena. Mwanangu, naomba tujaribu mara ya mwisho tafadhali. Sitokusumbua tena. Tukishindwa sasa, sikusumbui tena. Rose alitumia muda wa ziada kumshawishi mwanae mpaka akakubali mpango wa mama yake. Wale mapacha pamoja na dada yao Sara hawakuwa na raha kabisa. Yaani hata siku ile hawakutoka nyumbani kabisa. Walikaa ndani tu. Hata muda ambao mama yao amerudi hawakumsikia kabisa, sababu walikuwa na mawazo sana. Walikaa wote kwenye sebule ile ile nyingine wakijaribu kujadiliana. Jamani, mimi sijapendezwa kabisa na yule Mishi. Kuondoka bila kumpiga kidogo. Nyie ni wanaume ila wote mmemwogopa Salome. Salome alivyomkingia kifua yule Mishi, yani msichana simpendi yule. Alifanya nione mapenzi machungu na nilie siku nzima. Ila ni Salome huyo huyo aliyonizuia kumpiga. Ila hatuwezi jua jamani.
Labda tujipange namna ya kumshambulia yule binti. Ila mimi nitawaachia nyie. Mimi sina hamnaye. Yaani ananiambia kuna mahali anaenda, kumbe analetwa kwetu kutambulishwa na ndugu yangu. Sina hamnaye msichana yule kabisa yani. Jamani nyie, acheni tu. Nishapoteza hela zangu nyingi sana kwa yule msichana. Ni lazima nitamkomesha. Siwezi kukubali. Doto anaonekana kuwa na hasira zaidi na Mishi sababu amejiona kama mjinga aliyepata aibu jana, ukizingatia ni yeye aliwaambia wenzie kuwa mchumba wake anakuja. Kumbe huyo mchumba wake ni mchumba wa ndugu yake. Na wote wanamfahamu, maana kashamharibia mahusiano yao wote. Doto alikuwa na mpango kabambe kwa Mishi na hakutaka kumshirikisha mwenzie yeyote, kwani hakutaka kuzuiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo alivyoongea ongea pale akawaga wenzie kuwa anatoka kidogo, nao hawakutaka kumhoji zaidi. Doto aliondoka zake na safari yake ilikuwa ya kwenda kwa kina Mishi, ambapo alifika na kuambiwa kuwa Mishi kalala, ila aliomba kuongea naye. Mishi bila kujua kuwa ni nani alitoka, na alipomuona kuwa ni Doto akatamani kurudi ndani, ila kwa vile hakutaka kupata aibu pale kwao kuwa amegonganisha ndugu, ikabidi atoke naye. Aliposogea naye Doto hakuweza kuzungumza na Mishi. Kwanza alijikuta akinyanyua mkono wake na kutaka kumzaba kofi, ila cha kushangaza kabla ule mkono hujaangukia kwenye shavu la Mishi, Doto alijikuta yuko sebuleni kwao, alafu Salome akiwa mbele yake. Doto alishangaa sana, akajikuta akiuliza, imekuwaje? Imekuwa hivyo hivyo ilivyokuwa. Si nishakataza kumpiga Mishi nyie? Kwanza na nyie mmeyataka mwenyewe. Mnakuwaje na mwanamke afu pacha mwenzio hayajui? Eh? Unakuja na mwanamke afu muonyeshi mwenzako? Mnataka nini kama sio kutembeleana? Nimesema yule msichana asipigwe. Ila atapigwa na laana yangu. Na nina maana kubwa sana kufanya hivi. Doto alimwangalia Salome kwa hasira sana, kwani alionekana ni msichana mdogo ila aliyekuwa na amri zaidi. Ila bado alikuwa haelewielewi hata alivyorudishwa nyumbani. Na kumuuliza swali Salome, bado hakuelewa kabisa. Akataka kutoka tena nje, ila kabla hajatoka alimuona mama yake akiwa na Ana wakija kwa kasi sana na wameshika sufuria la maji ya moto. Ila muda huo huo alishangaa kuwa yale maji kumbe alikuwa anamwagiwa yeye na sio Salome. Alijikuta akipiga kelele za maumivu. Rosie na Ana walistaajabu pia, kwani hakuwa alidhania kuwa yale maji yangemwagikia Doto. Kitendo cha Doto kupiga kelele kiliwafanya watupe sufuria chini na kwenda kumshikilia. Hata Sara na ndugu yake Kurwa walikuja kwa kasi ya ajabu, kwani kelele za Doto ziliwashtua sana hadi mlinzi getini aliingia ndani na kuona kuna nini tena, maana zile kelele hazikuwa za kawaida kabisa. Sara alimkuta mama yake amemshikilia Doto huku naye analia pia. Sara akauliza kunani? Wewe nenda kachukua funguo ya gari tumpeleke Doto hospitali. Sara akaenda chumbani kwa mama yake kuchukua funguo kisha akarudi nazo, ambapo mama yake aliomba amsaidie kumkokota Doto mpaka kwenye gari ili wampeleke hospitali. Wakati huo Salome alikuwa pembeni tu kana kwamba haoni tukio linaloendelea, ila alikuwepo na alikuwa akimwangalia tu. Walimpakiza Doto kwenye gari kisha nyumba nzima wakaenda kumpeleka hospitali, kasoro Salome tuna mlinzi ambaye anabaki kulinda nyumba. Walipoondoka, huyu mlinzi alishangaa sana kumfuata Salome kumuuliza, mbona unaonekana hujali kabisa? Utafikiri kitu hakijatokea ndani? Yaani kama mtu ambaye hujui kinachoendelea. Ulitaka nifanyaje? Yaani huonyeshi kujali kabisa, wenzio wote wameenda hospitali kasoro wewe. Mimi ni mlinzi. Ila unajua kwamba mimi naweza kufika hospitali kabla yao. Ila wale hawaendi hospitali kwa sasa. Wanaenda wapi? Wakirudi watakwambia walikoenda. Unajua wewe sikuelewi toka siku umefika hapa. So nielewe ili iweje. Mpenzi msikilizaji, mambo yanazidi kuwa moto, moto ni moto. Ndio kwanza tunaendelea na mkasa huu bado wa moto kabisa. Wale wanampeleka wapi yule Doto? Hospitali ama sio hospitali kwa mganga? Atapona? Au yale maji amemwagiwa Salome ila amefanyia kiini macho? Tukutane tena muda na wakati kama huu ili kupata muendelezo katika siku inayofuata.
Bwana, jina lako limetukuka milele. Bwana,